Mzee, by the way. Oh my, wagwan.
Wagwan wagwan. Unasema aje?
Nywele inakaa cotton wool.
Bwana, silky hair, unajua?
Hatari.
Point block.
Point back.
Point back, point back.
Ai, wadau. What a week, what a month, my brother.
What a year.
Nakwambia imeanza na AFCON. Kikaka hivi umezuba kidogo.
Na hii mwaka inakimbia mzee.
Yoweri Museveni ashaingia presidency. Yaani hii mwaka juzi
By the way, ilikuwa lini?
Jana
Jana.
jana he was announced.
Si Bobi Wine?
Ai, ala. Kwani tuna fire wine and spirit?
alisema nani
Ai ai, unasema ghetto president haiwezi.
Kwani haiwezi bro.
Aha.
Kitu nimekaa kulearn in life.
Aha.
Only the one who want it more get it.
Ah, huwezi niambia Bobi Wine ako ataka hii kitu.
Ako anaitaka sana. Ukiona hajapata, ako anaitaka sana.
hakuwa anaitaka.
Saa zingine ni system inakusuppress.
Ah ah.
Unaweza kuwa unaitaka individually, lakini sasa system inakusuppress.
System inaitaka zaidi. System inaitaka zaidi.
So you're ready to death ama ni aje?
Ama tuseme Bobi Wine hakuwa na resources.
Yoweri Museveni seventh term.
Eh?
Si fifth.
Ai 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 ai.
Unaona ile walikuwa seven.
Na alisema hiyo ndio yake ya mwisho.
Alisema hii ndio yake ya mwisho, amewacha mjipange hii miaka kidogo imebaki.
Of which I still doubt.
Aha.
Akifikiria.
Hii ndio yake ya mwisho, so ata hand over ama itakuwaje?
Amesema atakuwa amefikiria by the time election inakam.
Atakuwa amefikiria before the election, time yake iishe atakuwa amefikiria.
Ai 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 ai.
Hauna ni mtu amejipanga.
On hiyo aspect ya kuitaka mo. Si kama mko mkiwatch AFCON?
Oh.
Mimi nakwambia Morocco, Senegal.
Wana
Ai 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 ai. Nilikuwa dhani Nigeria wanataka hii kitu, lakini bro.
Morocco versus Nigeria.
Ah.
Una feel Nigeria wanataka hii kitu lakini Morocco wanaitaka mo.
Hiyo game ya Morocco na Nigeria ilikuwa kali mzee. Hiyo game ilikuwa kali.
Morocco wanaitaka mo.
Hiyo game ilikuwa kali.
Mpira ni tamu bro.
Ilichezwa hadi extra.
Imagine. Na penalties bado ilikuwa na mind games.
Ah, lakini sasa hapo Nigeria walituangusha penalties. Sijui walifanya nini hiyo mzee.
Manze pale kwa penalties unakaa unaona Chukwueze ana blow bubbles.
Ah.
Na blow bubbles ukishikiwa na nani kama kipa?
Unashangaa manze why? Unashangaa mbona unafanya hivyo?
Na hiyo kitu inakuhitingi hard kama umebet. Unajua wase maplayer zingine wanasahau kuna wase wamegamble.
Kuna wasi wako business.
Hey.
Alafu tukiwa tu pale kwa business tunapata wewe manze unaleta mchezo. Ah.
Ah.
Hiyo time nakwambia ningekuwa tu na nguvu Chukwueze kuisha.
Eh. Otherwise top team yako ya AFCON imekuwa gani mzee?
Chukwueze ananitoa kwa supu bro. Yangu ilikuwa Nigeria manze.
Yako ilikuwa Nigeria?
But nilikuwa na Nigeria or Senegal. So niko final.
Or Senegal? Ah.
Niko final. Lazima ujipange.
Wewe timu yako ilikuwa gani ba?
Mi ni mzalendo siku zote, so kama Kenya haiko si support chochote.
Hii ni upumbavu. You are a weird guy.
Ala ala,
Ah,
What are you saying?
unani?
mzalendo,
Unani huyu? Boda boda.
What are you saying?
mzalendo,
Mali.
Ah, Kenya mwiko AFCON. So hata hujawahi support AFCON.
tunafika.
Lakini itakuwa Kenya 2027.
Tutafika by the way tuta host sio?
Tuna host.
Yeah, man.
Mali timu yako?
Senegal. Senegal daima.
So umeingia finali.
Uh-huh.
Mzee mzima.
Ah, mi nimekuwa supporter wa Morocco ama Senegal.
Ala.
Ah, timu zangu zote ziko finali.
So uko final either way. Uko final either way.
Mimi
But nenda na Senegal.
Finali unaingia na Senegal.
Nadhani nita choose the color.
Lions of Teranga. Ama tunaenda jia skin.
Nenda the skin.
Skin inasema tu Senegal.
Nime choose, niambie ni racist.
Skin.
Lakini anyway, Senegal.
Tangu Morocco wafike semi-finally World Cup na wakaanza kusema ati they are not Africans. Waliguza pabaya.
Ah, by the way
Hey, manze.
Waliguza pabaya.
walisemanga walitoka na statement kai hiyo.
Manze.
Walisema they are not Africans.
Sijui wao wako kwa continent anyway.
Anyway,
So
Sad part, bado wanacheza ball poa. But leo tunaona Lions of Teranga wakibeba.
wacheza ball poa. Lions of Teranga. Tuko nyuma.
Mentality, walisema kichwa chini.
Hapa.
Kichwa chini.
Nani huyo? Hapa Sadio Mane.
Sadio Mane. Sadio Mane. Anaitwa Sadio. Kijana chini. Hapa by the way una kama boyfriend yako hajui ball na hajui.
Ah, kama boyfriend yako ajui ball, he is a boring boyfriend.
Sasa inakuwa ngumu. Inakuwa ngumu sasa. Wewe una watching nini volleyball?
Well,
Anyway.
anyway.
Sasa my friends, mimi nimetulia pale manze. Kitu kakaa kaniambia by the way. Na hii Africa ni double standards ukua ama kuna watu wako empowered more, you know. Okay, najua hii is a biased topic tu tunaongea tukiwa maboi tupu. But double standards si lazima ikuwe based on now gender only. Double standards ina go all the way to hata kwa simple things zenye unapata. Kuna kitu unasemaga hii ikifanyika, hii ni mbaya. Na huyu akifanya, si mbaya. You know, kama juzi mimi naangalia manzee, kuna mdem pale anafanya kitu inaitangwa tree hugging.
Tree hugging. Alikuwa anaitwa Trufena.
Tree Trufena.
Trufena Muthoni.
Trufena Muthoni.
Si Wanjiru.
Ni huyo, ni huyo.
Wewe
Ni huyo.
Okay.
Unajua tuna accept tu.
Aha, tree hugging.
Eh,
Tree hugging.
Mhm.
Manze tree hugging piga 48 hours.
Mhm.
Pale kwa 48 hours tumepiga makofi, huyo good, huyo good. 48 hours. Hiyo kitu si rahisi.
Ehe.
Huyo good. Huyo amepiga shughuli.
Aha.
Manze akapewa prison.
Mm.
Gava ikasema manze Truphena.
ti,
Hadi kuna ambassadorship
Ambassador.
Akapewa ambassadorship ya tree planting project in Kenya
fulani alipata.
nimesikia umesema alipewa prisons.
worth.
Appraisal.
Appraisal.
Oh. Ni hood.
Okay.
Hood.
Oh,
Ma hood inasumbua.
haya,
Appraisal.
Mazee yeye alirecogniziwa mbaya.
Manze recognition ilikuwa over the moon.
Mm.
Everywhere you went on that time, they were talking about Truphena.
Mm. Mm. Hadi Chandari alimpatia grants pale nini.
He was manze, and huyo ameingia pale Citizen, ameulizwa how did you do it?
Mm. Mhm.
How did you know you can do it?
Ehe.
JKL.
Ehe.
Amempatia ile kitu manze, amepiga shughuli pale.
Did you not pee?
ah,
Did you know P? How are you handling it?
Eh.
A few days later, somebody else saw the gig akaona, ai, mimi napiga kitu daily 72 hours.
Eh, hii kitu tumekuwa nikipiga.
Naweza
Mimi vitu upiga ni vile tu umetokea mbele yangu manze, but mimi ni kitu mimi upiga. Naweza piga 72. Ha? Ilikuwa 74.
Eh.
Hey, ama alisema 76.
Hakuma alikuwa amebakisha 4 hours.
Alisema 76.
Ehe.
So alienda na 74 na akazimia.
akazimia.
Alichapa hadi 74.
74 ndo akazimia.
Ala, unajua kuna historia ya mwanaume mwingine pia alikuwa mpiga hapo Juja. Ilikuwa 50 hours.
Eh.
Lakini alipatikana usiku kumbe anataka kudozi.
Eh, nilicheki hiyo.
Walai, walimnasa.
Yeah.
Walimnasa usiku akienda kudozi.
Aya ya ya. Ala. Kidogo muulize, aya, mti iko wapi?
Eh. Ah, lakini sasa unajua in short watu wameonyesha kitu yenye Truphena alifanya haikuwa big hivyo isivyo accolades.
Eh?
Kuna watu sasa siku hizi wanapanda mti ndio achampionie rights za wasee. Hey, wanaonyesha tu wenyewe huyu dem yenyewe mlimhype.
Kweli.
Alipata over the moon, yani ile kitu.
Eh, mazee unaona pale hadi Kasongo bana ameingia pale ako well done Truphena, we are proud of you.
We'll make you the ambassador of trees. Hapana bana.
Okay, mi na
Tusikue hivyo. Isikuange rahisi hivyo.
Ah, man.
Unajua, wasi wanapiga effort. Unajua Kenya nilikuwa naambia wase, watu wanapiga hustle bana. Tusifanye vitu zikange easy getting hivyo. Yaani ati wewe unaweza amka tu leo uwag mti.
Mwagu mti alafu unapewa cheo.
Alafu manze jo, ati sasa wewe ndio hiyo ushaomoka umeshakuwa ambassador nini?
Alafu unapatiwa tu hivyo rahisi.
Kuna watu wamepanda hizo miti kutoka lini?
okay, oh, mi naweza izungumzia in three sides, eh. But kwanza nianze na kusema hakuamkia kuhug mti.
Aliamkia?
She had been championing for trees for a while
She alikuwa ameapply
Mhm.
na ni kitu alikuwaga anafanya. So first point yangu, I'll talk on branding. The fact that Truphena alihug mti, it was well branded, well marketed, ndo maana ilifikia. Mi hata mwenyewe nilisikia tu nikiwa kwa gari watu
kiongelelea
wakiongelelea, watu wa kawaida. Inamaanisha hii marketing ilikuwa top notch hadi ikafika huko, hadi unaona rais anaizungumzia. The aspect of branding ndo pia naona iliangusha the 74 hour man
But he had the brands, he had the camera. Ilikuwa tu TikTok.
kweli.
Eh.
But okay, I'm talking on that too. But me I feel wenye walifuata waliangushwa na branding na waliangushwa na kwamba somebody else had already done it. Unapata tena ni hapa hapa Kenya tu. Ukisha ni excite with the new food, ni vigumu ni excite na the same food the second time unapata. Then I'll talk on brand. Nimesema branding was the first. The fact that she had done it first was the second. Na nini kitu ingine ambao mi naona ingefaa kufanyika badala ya hiyo, si ndio?
Kitu kingine kama nini?
Mzizi ameshasema ya kwamba kuna watu wanapanda miti to champion for
What are you saying?
Kwa hiyo aspect ya environment na
awareness
yeah,
nini.
environment ama
What are you saying?
si ndio? So mi naona tukitaka kuvunja Guinness World Records tukuwe creative.
Tusirudie kitu mtu ameshafanya.
Kwanza wasichana wanapenda miti, si ndio?
Mhm.
Wanapenda miti, miti zote zenye mnafikiria zote, hii ya kawaida yenye iko nyuma yangu na the other one. So mi niliwaza in this side, eh? What if we came up with a Guinness World Challenge? Si hao wenye walifuata walikuwa wanaume, but to come up na Guinness World Challenge ya mwanaume ambaye anaweza simamisha mti yake for the longest time.
Well,
What do you say, my ladies?
this guy.
kijana.
Ndio, si ndio?
Okay, mi
Eh?
Hiyo ingekuwa a very good record, si ndio?
na feel
It is already there.
Ifanywe kwa hospitali, Ah, it's not there.
Okay.
Ukipiga kazi unaweza simama for that long.
Ingefanywa kwa hospitali, then the camera people were there for mature audiences. That's my point, man.
Mi na feel hii ni ya Muthoni ilikuwa na drive, like unajua ya Muthoni alikuwa ameapply something to do with kwenda Brazil akanyimwa. So alikuwa na drive yenye ilikuwa inamsukuma afanye hiyo kuhug mti. But sasa mi na feel huyu boys, ama ni mimi ndo sijui peke yangu, but I don't know what drove him kufanya hiyo challenge ya kuhug mti. I don't know what that guy was trying to prove. Okay, asha beat the record ya kuhug mti for long, but unajua bado pia kuna kitu kingine watu wanaangalia. Nini ilikufanya uende hug mti? Huwezi amka hivi uende tu hug mti juu unaona mwingine alihug na unajaribu kupitisha target. You will not be recognized. So lazima kukuwa na drive, kitu ilikusukuma uende uhug hiyo mti.
Yeah, exactly.
Ndio maana na feel hiyo kijana kukuwa recognized.
Haizi kosa drive.
Sasa ndio nasema unless mimi ndo sijui, but
Si ndio tunasema hawaku market poa.
Ewe ndio hujui. Haizi kosa drive.
Hatukujua what they wanted. Mi nilijua wote they just wanted to break the record. Na rekodi ya kusimamisha muziki di bado haijavunjwa.
Unaona the problem na mimi na hiyo story ya True na the guy. If it's a record, for example, kama saa hii, si Ronaldo score goals. Huwezi sema sasa other people don't score goals because Ronaldo already scored goals. They will score goals and surpass the timeline. You get me? And surpass the target.
But
Hii ingine ya mti, umesema unaweza hug mti, mtu mwingine akaona, "Ah, that's a good idea. I have potential to do even better." That doesn't mean now we should limit the people who have more potential. Hata ule alisema, by the mi naweza kimbia 100 meter in 7 seconds. Hata sema mwingine asikimbie in 6 seconds. It's the same thing. Wewe sema the ideology is different.
Haitabamba.
Haitabamba kwa nini? Amesurpass the strength.
Si
Lakini rules, mimi niko na swali pia. Unajua una divert from the real issue hapa ni double standards.
The real issue. Hey,
Mbona dem apatiwi reception alafu boy apatiwi the same reception?
thank you.
Na
because
Na huwezi ongelea branding juu zote zilikuwa on TikTok.
kama ni
Zote ziliwekwa on TikTok live. Everybody was following it through TikTok.
kama alafu Males venye unasema, venye Males anasema ati intention ilikuwa aspect ya Brazil na whatever.
No other media.
Si basi ingekuwa tu hiyo aspect, ingekuwa aspect ya tree hugging, ingekuwa aspect ya
What was the drive ya huyo kijana?
si ilikuwa kusurpass hiyo record. Si pia nani alikuwa anataka kuweka record ya tree hugging? So hapa the issue ni
Hebu nikuulize,
no,
tree hugging
Trufena had the target.
haikuwa hiyo,
Nani hiyo?
Ya boys sidhani kama ilikuwa hiyo.
haikuwa kuweka record hasa ya Truphena.
ya the man.
Ya Truphena,
Sidhani kama ilikuwa hiyo.
Ya Truphena ilikuwa, si ndio maana alikuwa na record.
ai, si ndio maana aliweka timeline. Ndio maana alisema, "I can do it in 48 hours."
But the message behind it was not nataka
Si angefanya 10 hours. Why 48?
Si the message ndio ilikuwa rewarded.
kuvunja ni
Tunaangalia timeline.
Hata mimi napenda miti bana.
Tunaangalia timeline.
Sipendi hiyo miti ingine.
Brother, hatunapenda aje?
Pole. Okay, I like trees.
Ah, ala.
I like trees. Ama ni aje? Mimi pia napenda trees.
Si ndivyo?
Sio ni message. Lakini mbona niende ni hug? Because kuna some challenge in it. Na hiyo challenge ndio tuna contest. Ama ni aje?
Okay, on the double standards, personally I feel si kitu mwanaume anafaa kufanya. Speaking from a
Huu ni nani?
Aspect ya video.
man's point of
Hebu mpatie ile nini ya video tuone atasemaje.
Sawa. Sasa haya umekataa hiyo ba.
Umekataa hiyo.
Amekataa kabisa akasema haya huyo sawa, mwanaume angefanya hiyo.
Amekataa hiyo, sawa.
Haya juzi bartender pale by incidents. Ule dem the name imepotea. Kama unakumbuka tuweke pale kwa comment.
Kuna hiyo video fulani ya.
Na James. James ameenda pale kwa nini, ametoka majuu. Huyu dem sasa amekuja akatuambia, "Oh, alikuwa amenipromise kunioa and all this." But kwa video we are hearing the man clearly akimwambia, "Cheki, mimi niko na wife. Niko na wife bana, songa." Udem anaanza kuinsist, lazima usimamishe. Lazima leo twende lodging, twende wapi, you know. Why? Kwa nini on this time on our reception ikikuja kwa media wase bado wako this guy ndio ako kwa makosa? Why are we not calling out the woman? Why are we not calling out this lady for the statements zenye alikuwa anasema? Because most of these statements zilikuwa wrong.
So nitazungumzia vile naiona. First of all, kila mtu ako na makosa sababu for the man I find it childish kurecord dem akifanya hizo ama akiwa in her vulnerable state. Hata kurecord anybody in their vulnerable state, I find it wrong. So sielewi huyo jamaa alikuwa na lengo gani. Kama ni lengo la kujiokoa, I find it stupid. As a man you can always stand up and walk out kama uitaki, tulie. Second of all, for the lady bana, Unajua wanawake wanajuaga sisi ni tunaendeshwa na mzigidi. But it's not the same for every man, si ndio? Matedi anaweza ona dem amepita hapa akimbie, lakini mi hata sitamuona akipita. Unaona, we are different. So for the lady I find it was also stupid, sababu hufai kujibembeleza kwa msee. You're both adults, labda kama hajakomaa kiakili. Kama mtu hataki, hataki. It should be the same for everyone. Vile wanalianga wakisema hawataki tukubali, pia sisi kama hatutaki hatufanyi nini?
Unajua huyo anaweza fikiria tunaitikia fikiria na success.
Ah, si ni kweli
Wewe unaweza tumenyamaza fikiria na success. Hapana. Sikiza. Huyu boy ameleta huyu dem amekaa amemapproach. Ameanza kumshika Wanajuana.
hawajuani?
Wanajuana.
Wanajuana hivi.
Wanajuana but mi si feel hiyo, sitaki hiyo kitu saa hii. Wacha kukua this touch bana. Amekuja amemnini na huyu boy kwa video anamsukuma. Anamwambia zima, manzi hata niko na wife. Wife yangu akiona hii kitu atasemaje? Huyu madam bado ana insist, ana insist, ana insist. Ai bana, sometimes you have to record and expose such people. Because
Yes, sir.
hawa say kitu moja itafanyika. Atafanyia mtu mwingine hivyo na atamland into trouble. Kama venye ameland huyu boys into trouble. Kama watu wengine kama sisi tungeona hiyo video tungesema huyu msichana alidragiwa. But you can clearly see the lady talking clearly.
So nani ako in trouble hapo sasa?
The man according to what imetokea, the man is in trouble. Sababu Mosiria jana alikuwa anasema this person alikuwa exposed.
Lakini
Alionyeshana uchi wake na hizo vitu zote, alikuwa exposed, which is a bad thing. Lakini the story of the lady ni I was drugged. Nilipatiwa sijui white substance na huyu mtu mwenye na trust alikuwa ameniambia anakuja kunioa. But kwa hii clip yote we are hearing this man akikuwa very persistent na I have a wife. So we were just here for the fun bana, don't overdo it.
so mwanaume alikuwa anarekodi ajiokoe.
I assume alikuwa na record ndio at least ikuwe clear.
Yes.
Eh bana, ni nini udema na force issues?
But in case anything itokee baadaye, ako na evidence.
Una force issues sana. Iko so clear. Umeona hiyo video?
Issue yangu ni moja.
Yeah, nimecheki.
Issue yangu ni moja. Imekuja kwa the second case ndio Mswahili ana apply reason. Si umeona venye ame apply reason? Hadi ana step back anasema I think una apply reason, lakini ile ya kwanza
Anaanza kusema it is 6-7. Hataki ku apply reason.
Gani ya kwanza?
hautaki ku apply ile ya tree hugging. Haukuwa unataka ku apply reason useme okay, hapa challenge ni how many hours are we spending hugging a tree?
Hiyo ndo challenge.
Hiyo ndio the challenge.
Kwa Book of Record watu waliandika purpose. Kwa Book of Record waliandika purpose.
Kila mtu anapenda trees bana. Huwezi niambia ati because the lady alikuwa sijui na intention ya sijui ku broadcast on issues environment nini zi. Kila mtu ako na hiyo intention, but the challenge ilikuwa moja.
The hours.
Hey.
And that is why they had a timeline. Na ndio maana clock ilikuwa ina tick. Na ndio maana after the clock ndio wali celebrate. Haku celebrate jo intention, ingekuwa intention, wange celebrate home.
So
But I think ni conditioning kwa sababu Guinness walirecord. Okay, Guinness walichukua record yote 74 hours. Walichukua hiyo. Walichukua hiyo. But sasa Kenya as a country tuna recognize nani?
We didn't recognize.
Ni huyo dem tuna recognize.
We didn't recognize the guy. Hata angeambiwa basi haya kuwa deputy ambassador.
Ebu the guy hakupewa pesa na Guinness.
Hakunanga pesa.
Inakuanga for free.
Hakuwa hata na issue ya kidney.
Hizi vitu zinakuanga free.
It's only
Wa
It's only for branding.
ah,
Oh, ulikuwa
for branding.
World record kupeangi pesa.
unasema kusimamisha mziki ding, ulikuwa nadhani utaomoka hivyo.
Huyo alikuwa anafikiria sasa hapo ndio anataka.
Tuweke bidii, tuweke bidii bana.
Oh, alikuwa anataka kuwa ambassador wa condom.
kuna bidii bana.
Huyu nani huyu?
Alafu pia na feel ni unfair hizi stories zinahapenia kina watu kama kina Jeff Bezos.
Okay.
Yeah, oh wife, unaingia into a marriage alafu ukikaa mkwe successful ana demand divorce.
Oh, I suddenly don't feel the vibe of this marriage. Na tumeona juzi. Juu niko na mapesa pesa mahali kwa account, unataka half split. Watu wafanye kazi, my friend.
So inabidi tu split nini?
Watu wajitume.
Split.
History ati oh, mimi najituma pande yangu.
Mi ebu
Wewe juu nimekuoa unakuja unachukua half. Uongo bro.
I have the perfect solution to this thing. I've been thinking about it ever since I knew marriage. And ever since I knew wanawake wanaweza wakajifanya wanakupenda ili mkiachana unapata no, mali imekatwa nusu.
That is the problem.
So I thought about it and I came to the conclusion. Suluhu, suluhu, si suluhu wa TZ.
Hasa nama mgani?
Suluhisho ni contractual marriage. Wachana na the traditional marriage in its sense. We should do contractual marriage, ambapo ni tukioana na kuambia, kwa mfano, ukiwahi sema unaniacha, watoto wote wanabaki kwangu.
Hiyo ni gani ndugu yangu?
You sign.
Sema tulia.
Nani atakubali kusaini?
Ukiwahi sema unaniacha or in any sense ambapo tunaachana, unatoka vile ulikuja. No claiming ati assets za mtu ati umenisaidia kujenga. No.
Nani atakubali kwa
You know why that's a problem?
See, it's not a problem and I feel it will work. You know why? Eh?
Hii nywele yako inakuanga tu ile werevu bado.
Sababu kila mtu hapo ndio utajua watu fake. A person who is ready to build with you, to stay with you, hataogopa kusign. Lakini nyoka amekuja kuumauma, hata sign.
Nani anataka nani, ngoja kwanza, nani anataka kukuja, ngoja kwanza, nani anataka kuja kuwork afanye kila kitu na wewe, alafu all of a sudden, unajua this is now hii ya contractual, labda useme you're Jeff Bezos, you've already made it in life, now you want someone to come. But genuinely us, what do you have to keep? Nothing.
Bas hatutanyang'anywa kitu if we have nothing.
But sasa
Sasa hebu acha nikuulize, acha tumuulize swali rahisi. Sasa hii net worth yako ni negative, si ndio?
negative.
No.
Haya, upatane na demu. Hiyo story ya contract itaingilia wapi? Alafu tuseme in 5 years utengeneze do.
Si ndio?
In 5 years kila mtu akuje venye alirudi. Sasa pia utarudi zero.
Una sign hata kama hakuna kitu tukianza.
Sasa utasaini aje kaka?
Utasainaje? Utarudi. Unajua tumesema kwa hii contract yako amesema kila mtu atarudi vile alikuja.
Utasaini? Eh. Eh.
Kila mtu si yako negative.
Eh.
In 5 years ume make 5 million.
Eh.
Si nimejijenga.
Mtasplit aje?
So kama
Aje kuje, si mmejengana?
Mmejengana nyi wote.
tumefanya pamoja, if sawa,
Mmejengana, huwezi sema si kwa kupatia peace of mind na whatever.
Juu hata support, understanding, bado ni kujengana.
if it's an investment ambayo tumefanya pamoja, si hapo everybody gets their cut.
How na contract inasema different.
Lakini kila kitu iko kwa jina yangu mwanzo, inabaki kwangu.
All terrorists.
Kwani unadhani hizo zenye wana split ziko kwa jina ya nani? Si ni kwa jina ya mtu ndio wana split.
Sasa ndio maana nimesema suluhisho ni a contractual marriage.
Hebu difference ya contractual na prenup ni gani?
Na tunapiga mzee.
Prenup ni gani mzee?
Like
Unatuletea theory.
kuna ile kitu inasainiangwa before marriage, like kama agreement hivi.
Oh.
Like ukiingia kwa marriage kuna terms and conditions, vitu kama hizo.
Ehe. Lakini unajua hizo zinakuwa based on your faith and religion and all that na government. Government ina recognize tu as a couple. Na hapo ndio hiyo ndio iko yenye sasa divorce. Government inasema Sulu bin Sulu. Huyo anakula half, huyo anakula half. Jona believe as much as you were together, alikuwa anakupatia peace of mind, there's something she was bringing. Now that's the prenup. The contractual ni ya huyu yenye anasema all of a sudden you come with nothing, they live with something in his name.
Kuna kitu gani? Na hakimology mnaijuanga?
Unajua sasa hii
Ile ya Hakimi.
Memuaje bro?
Ile ya Hakimi. Si inaitwanga hakimology.
Hakimology. Ati weka pesa kwa mama yako.
Eh. Unajua ulisikia story ya Hakimi?
Yes.
Unajua Kimi?
Eh, hiyo story na net worth yake nini ameandikisha na jina ya madhake.
Yeah. Yeah.
So time dem alikuwa anataka story na splitting, Hakimi hakuwa na mali. Hakimi ako zero.
Hakimi ako zero bob. Sasa hawezi split. Hiyo ni hakimology.
I applaud that. I applaud that.
Lakini why mimi na base on hiyo ya half, especially for us who are surviving, eh? As tuna grow, kama uko na dem saa hii na una grow na yeye, there is hizo steps zenye mna grow together. So huwezi sema all of a sudden everything was in your name ama everything was on her name. You get? Juu each one of you, there is something you brought to the table at that time, whether substantial, whether emotional, whether financial and everything. Yote mlikuwa mnashikana. Kuna time yenye ako chini unamuinua, kuna time uko chini, like there's always that correlation. So huwezi sema all of a sudden mimi ati nianze kusema haya sasa hakuna half.
Ah, haiwezi.
If it's with her itakuwa tuna half juu whatever I've been building for the few years, it's together. You get it?
Si lazima kupatie resource wise. Aspect tu hata ya stability.
But inakuwa mbaya wakati mtu kama Jeff Bezos alikuwa already ama any other person alikuwa already successful, alafu kuna these parasite ladies come in na kufyonza na kufyonza, ana act hata in fact anajua kenye anafanya, anakuja in the way yenye ako intentional that nitakakaa kidogo alafu msplit.
So
No, that's the problem. Nakakaa kidogo na split.
what do you do to such?
Ukisplit sasa search ndio sasa wanaweza leta hiyo yako because you have something already. You get me? Mtu kama Jeff Bezos ako already settled, ako na kila kitu, anaweza kuja decide, by the way, if this comes to an end, I had already built this before you came, so whatever we will split into half ni kenye tutakuwa tumemake past that, not with my companies, tutafungua zingine zenye tuko na wewe, lakini tutakuwa tumemake within that timeline, we can divide, not whatever I had built 20,
Yeah.
Nini ya
2000 or way behind enye huko kuwa.
So hiyo kitu inafanya kazi Kenya?
gani?
Hiyo ya kugawana nusu nusu.
Yeah.
Ah,
Sasa ukiachana na mtu wako, kama ulikuwa na Solo been so.
Unless uende ka Ronaldo sasa. Sasa Ronaldo niliona alifanya marriage. Though alikuwa analipanga deni yake. Unajua aspect ya mtu kukaa na wewe, bro, hufai kuichukulia ni kani free. Si free. Mimi nadhani ita
Umse anavumilia your shit in the morning and you know how it smells.
Unafaa kuwa paid for that. Unafaa kuwa paid for that.
Je, basi pia yeye anilipe.
Kwa nini bwana?
Akulipe.
Tulipane.
Nani ndio wewe ndio mti?
Si wewe ndio ulimleta?
Usi ndio mti.
But
Hagiwa bwana.
Eh, wewe ni nini ba?
sijui ni mimi niko na the wrong information ama I think there was an update on the constitution that mkioana sijui alafu ni divorce, alafu mmeamua kupart ways, kila mtu anarudi kivyake.
Ilikuwa ni kama wanataka kuileta, but I never niliona kama ilikuwa pass.
They like to say.
Kama ilikuwa
Unaona venye watu wanafanyanga ile tangu nini ile billing, ile mna propose a bill inaenda inakuwa inataka kuwa law.
Draft, eh.
follow
But sijui kama ilifika point yenye imekuwa law. I've not seen it in any constitution so far. Sidhani ilipass. I don't think ilipass.
Lakini kama kuna msee ali nice.
But walikuwa wameileta but haikuwa sidhani kama ilipass.
Kama kuna msee ame nice, mimi naweza sema ni Offset. Okay, on the boy child side.
Offset naye alisikia poa.
Offset na Cardi.
Jukadi pia alikuwa kwenye Mercedes.
Alifanyaje?
Si the wife alikuwa anaitwa the Jew. Sema tu hata mtu kaa Rihanna na the guy anaitwa aje?
Asa.
Eh.
ASAP.
approach.
Sasa hapo si unaona ASAP mazee.
ASAP manze pale anapona bro.
Ah, pale anapona. Utasikia tu top billionaire, top black billionaire.
Oh, so mali ya kila mtu inakatwa, eh.
Na sasa yako
That makes sense. That makes Lakini
Sasa hapo unataka huyu anapenda
huyu unaona huyu
contract.
mashuga huyu.
Contract.
unapenda sugar wewe.
Hapana, lazima contract.
Na nilikuwa nashangaa nywele ni ya nini mpaka saa hii.
Ikikufurahisha huyu jamaa ako very selfish.
Niko mimi nywele yake si ya uwerevu.
Ikikufurahisha wewe unaikubali.
Hii yako ni ya kuteka wa mama.
Ati nimesema hiyo iko fiti. Lakini kama mimi ndio nakatwa yote peke yangu, no.
Si unasikia?
Sasa wewe uchungu wako ndio kukatwa, lakini huwezi sikia mwingine akikatwa.
Hapana. Wewe huoni bibi huyo mwenye unakuwa naye atanyanyaswa?
Mi nilijua ni mimi pekee as the man
Hapa.
Ah.
nakatwa.
So
But still I maintain contractual
Na sasa kama dem ana net worth.
dem mwenye amekuja kwako kujitafutia divorce hana net worth.
marriage.
Anataka yako bwana.
Contract.
Na kuna watu kama wewe wenye unatafuta mama washa make it, mnaingisha box.
Sitafuti.
Mnawafyonza.
Sitafuti.
Nimewajua.
Huyu wewe ni parasite wewe.
Na nilikuwa na mshuku huyu.
Wewe.
Kila siku mimi namwangalia na shanga huyu jamaa jitume.
Ajitume
Kwa hiyo atafuta mama.
Wewe tujitume bana.
No, no, no.
Wewe tafute pesa bwana.
No.
But anyway, sasa umeona the aspect of double standard.
Eh, double standard sana.
Unaona wewe kama saa hii ulikuwa very okay, ulikuwa na hasira sana kama ni wewe peke yako unakatwa. But wakati umesikia pia dem anakatwa kwa iko sawa, hii kitu iko poa.
Eh, bana.
Unaona? Sasa madem hawafeel hivyo on our side kwa sababu most of the people wenye lose due to those divorce issues ni men. Ukiangalia mtu kama Bill Gates na wife yake, Jeff Bezos, watu wengi wame lose a lot of money and a lot of wealth during that time juu ya hii divorce. Na ni work put, si ati ni mtu again hii do tu hivi, ni mtu alika effort.
Aman.
So unaona?
No.
So double standards bana, tukuange equal. Let's make sure hizi vitu zote tunaangalia. Kitu isitokee tu kwa screen yako and you're very quick to be like, huyu mwanaume mbona alikuwa na record?
Eh, kila kitu.
Anajiprotect pia. Like look at it from the other angle. Na madem mkichukua hiyo nini ama maboy unaangalia na huyu dem bana mbona alikuwa anafanya hivi? Ama huyo boy mbona ulikuwa unafanya hivi? You know?
Kama ni justice.
Let's call out people equally. Tusi call out people.
Equally, true.
Ati sasa tuna oversee.
one sided.
Kama sasa naona Mosiria asha side na udem. Ati ni yako traumatized. Traumatized bana, na ni maneno unasema pale. Maneno bwana.
Hata maybe hajaangalia video.
Ati ya traumatized.
But
Huyu jamaa anaongea kwa ile video mpaka anajishika hivi anasema, "Wow, gender reveal. Nyi watu mnatushtua."
Kama
Hizi
jamaa yupi?
ni justice acha i hit side zote bwana.
huyo dem bana vitu anaambia huyu boy kwa hiyo video. Hey, anajishika tu kichwa. So tafadhali tu try kuangalia vitu.
Kama ni justice wacha i hit both sides, eh. Eh, mtu asikia dem.
Kama ni justice, hata JMO atuambie alikuwa anafanyaje hivyo.
Eh.
Walikuwa wamepromisiana kuoana na uko na bibi.
Attack based on issues, not the person bana.
Tusiweke tu target based ati ni huyu msee.
Na ni conditioning, I feel like society imekucondition. Wewe kwanza wewe ni culprit wa society wewe.
Aje. Aje.
Imekucondition ufeel dem ni special, so hawezi mcall to certain actions.
Unaona mi natafuta contractual marriage na unasema na feel dem ni special.
Ah.
Si ningempatia kila kitu.
Sasa hiyo unatafuta network. Unatafuta network.
Contractor!
Huyo alikuwa anataka true force.
Eh?
Jo.
Trufena.
Jo.
Hadi amesema mwanaume nini? Anyway, you guys tuambieni pale kwa comments.
Yeah.
Pale kwa disturbance. Disturbance. Double standards. Pale kwa double standards, tuambie manzejo, wewe unaonaje? Pale kwa comment section. Tuandikie unaona aje? Huyu jamaa ako right.
Ama huyu ako right. Mimi niko neutral.
Ama ni aje?
Ama ni aje, si vile?
Oh man.
Si ni vile?
Hakim,
Subscribe, notification button unafanya nini?
Tell a friend to tell a friend.
turn on
The more
The Meria.
the area.
Alhamdulillah.
Point back.
Bye.
Point blank.